Karibu katika chaneli yako pendwa ya simulizi bora kabisa, Simulizi Club. Leo tunayo simulizi yetu nzuri ya Nyayo za Paka season 1, Operation Geneva, sehemu ya 3. Mwandishi wa riwaya hii ni Richard Mwambe. Anapatikana kwa 0766974865. Sauti inayopenya masikioni mwako ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana YouTube kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Tunapatikana katika mtandao ya Instagram pamoja na Facebook kama Simulizi Club. Usiache kutufollow. Makaburi ya Kinondoni. Watu walikuwa wengi, wakiwemo viongozi wa serikali, walikusanyika katika makaburi hayo. Mwili wa mwanausalama Frederick Masawe ulikuwa ukihifadhiwa kaburini. Nyuso zilizojaa simanzi, huzuni zenye kung'azwa na machozi zilionekana kila kona, hasa kina mama. Vilio navyo havikuwa haba mahala hapo. Mara tu kasisi wa kanisa la Katoliki alipomaliza kutoa sala zake, sanduku lililong'azwa na nakshi za fedha liliteremshwa taratibu kaburini, huku kimya ukiwa umetawala katika kila pande. Ni kunguru tu ndio walikuwa wakipiga kelele zao juu ya miti. Baada ya saa kama mbili hivi zilizokutanisha watu hao katika makaburi hayo maarufu sana jijini Dar es Salaam, kila mtu alitawanyika na kurudi nyumbani kwake au ofisini kuendelea na majukumu mengine. Balozi Mahmud alikuwa ni mmoja wa waombolezaji waliokuwa katika eneo hilo. Alijivuta taratibu huku akipeana mikono na watu kadhaa waliokuwa wamefika katika shughuli hiyo. Pengine walikuwa hawajaonana kwa muda mrefu, lakini wengine walikuja kumpa pole kwa kuondokewa na wafanyakazi wake, tena kwenye idara nyeti ya usalama. Balozi Mahmud alipomaliza kusalimiana na wote hao, akaelekea katika gari yake tayari kwa kuondoka eneo hilo. Mbele yake alimwona mwanamama alisimama kwa utulivu kabisa, mikono yake ikiwa imeshikamanishwa kifuani mwake, sura yake ikiwa imefunikwa na miwani nyeusi. Suti nyeusi aliyovaa mwanamama huyo ilimfanya aonekane labda bado mbichi sana, ili hali alikuwa na umri wa kuitwa bibi. Mahmud akaita kwa sauti tulivu. Balozi Mahmud akatulia na kumtazama mwanamama huyo. Akajaribu kuvuta hisia ni wapi amewahi kumwona. Mara sura yake ikakunjuka, kumbukumbu ikaleta jibu sahihi. Selina? Akajibu kwa kuita huku akimpa mkono. Pole sana na msiba mheshimiwa. Selina au Madam S kwa jina lingine alitoa pole yake. Ni muda mrefu sana Selina, nakumbuka tuliachana chuo kikuu Makerere, Balozi Mahmudu akakumbusha. Ya, una kumbukumbu nzuri, Madam S akajibu. Naweza kukuona kwa mazungumzo mafupi kama dakika 5 tu? Akamwomba. Ndiyo, bila shaka. Ndiyo sasa, akamjibu na kumwonyesha mkono kwenye gari moja nyeusi Toyota Land Cruiser V8 iliyokuwa imeegeshwa jirani kabisa na eneo hilo. Balozi Mahmud akasita kidogo, akaonyesha hali ya off. Madam S akatabasamu kwa kificho, akafunua kidogo koti lake eneo la kiuno. Balozi Mahmud akaona beji ya dhahabu yenye bendera ya Tanzania iliyowekwa nembo ya usalama wa taifa. Bila kujiuliza akafuata. Sekunde chache wote walikuwa ndani ya gari hilo, lakini ni wawili tu walikuwa wameketi kwa mtindo wa kutazamana. Najua ni mengi unawaza, lakini napenda kujua mazingira ya kifo cha Masawe. Je, unamfikiria mtu yoyote au unayasemaje mazingira hayo? Madam S akauliza. Masawe ameuawa. Waliomuua hatuwajui, lakini wakati nazungumza na mkuu wa idara ya usalama pale ubalozini, kabla sijaondoka alinipa dondoo mbili tatu ambazo wanazifanyia kazi. Kitu na watu, akimaanisha kuna kitu ambacho Masawe alikuwa nacho ambacho kuna watu wanakitaka. Akatulia. Okay, nimekuelewa, kwani hizo ni lugha zetu. Sasa vipi kuhusu binti yake Makivango kutekwa? Hili mna tetesi yote? Madam S akaendelea kuuliza. Kutekwa kule binti kumenichanganya sana, kwa kuwa hadi sasa nashindwa kuelewa kama alipata anachokitaka, kwa nini wamemteka. Nilituma vijana wakamchukua yule binti kutoka pale alipokuwa, yani kwa wale watawa, lakini walichelewa, kwani watekaji walikuwa wameficha sura zao na walitangulia dakika chache kabla. Akaongea kwa huzuni. Je, mpaka sasa kuna tetesi gani za kumpata? Madam akaendelea. Ina maana huyu binti katekwa mara mbili? Madam S akauliza. Huyu binti tulidhani ametekwa, lakini sisi tuligundua kuwa yupo kwa masista na alikwenda pale mwenyewe, ila baadaye Alitekwa kutokea pale kituoni. Aha, Mahmud alieleza. Any information kuhusu hilo? Hakuna. Wanausalama wetu na wana intelijensia Geneva wote wako kazini, lakini bado sijapata tetesi yote. Nilikuwa nafikiri kuongea na Wizara ya Mambo ya Nje kama tunaweza kuomba nguvu ya kiintelijensia kutoka mataifa yaliyoendelea kama Marekani, yani FBI. Okay, good point. Fanya hivyo ulivyopanga, nasi tunafuatilia kutoka huku tujue la kufanya. Asante sana mheshimiwa, nikuache uendelee na shughuli zingine. Madam S akagana na Balozi Mahmud. TSA2 Chiba akamgeukia Jina aliyekuwa ameketi kwa utulivu kabisa katika moja ya ofisi ya jengo la usalama wa taifa lililo karibu kabisa na makaburi hayo. Aliondoa vifaa vyake vya kusikilizia kutoka kichwani mwake na kuviweka mezani. Akashusha pumzi ndefu na kumtazama Chiba. Kitu watu nimemuelewa. Hapa Chiba kuna kazi si ndogo, Jina alieleza. Kumekucha, Chiba aliongezea. Kumekucha, kwani idara imepewa taarifa rasmi? Jina aliuliza kwa mshangao. Unafikiri nini kinafuata? Au unafikiri kwa nini madamu kafuata Mahmud? Tunataka funguo. Tunakwenda wenyewe kutatua tatizo kama kawaida yetu, TSA kazini. Chiba kaendelea kueleza, mara simu yake kaanza kuita kwa fujo, akainyanyua na kuitazama. TSA ilijiandika hapo juu. Ofisi ndogo. Simu ikakatika baada ya maneno hayo kusikika. Chiba akafunga kompyuta yake na kukusanya vikorokoro vyake, wakatoka na Jina wakielekea walikotakiwa. Njia nzima hakuna alikuwa akiongea na mwenzie. Dakika 20 hivi ziliochukua kupambana na foleni za Dar es Salaam, waliwasili ofisi ndogo na kumkuta Madam S akiwa ametulia kitini mwake akiwasubiri na kikombe cha kahawa kikiwa kando. Kila mmoja akachukua kiti na kuketi kwa mtindo wa nusu duara. Viti viwili vilibaki wazi, namba 1 na namba 3 hawakuwepo katika kikao hicho. Kuna kazi kubwa sana, lakini inahitaji akili na utulivu. Nyote mnafahamu yaliyotokea huko Geneva. Kwa ujumla, kazi imeonekana ni kubwa kwa upande fulani. Tumeombwa na Mheshimiwa Rais kuingia kati kutafuta ufumbuzi wa mauaji ya Frederick Masawe na kuhakikisha binti yake anapatikana haraka. Madam S aliwaeleza, akashusha pumzi kidogo na kunyanyua kikombe chake cha kahawa. Alipiga kama pafu moja kwa mluzi, akashusha hicho kikombe na kukiweka mezani, kisha akaendelea. Chiba, wasiliana na Kamanda Amata afike Geneva mara moja. Jina, unatakiwa kuondoka hapa haraka ukaungane na Amata katika sakata hilo. Binti wa Masawe Makivango anatakiwa aletwe hapa mara tu mtakapomwokoa. Hakikisha hapati jeraha hata moja. Kama haijawa hivyo, unajua Jina nini wanapaswa kutenda. Skoba akavuta kamkoba kake kutoka meza ndogo ya upande wa pili, akachoma bahasha na kumpatia Madam S. Akaifungua na kutoa tiketi ya ndege. Jina akaita na kumpatia tiketi ile. Utaondoka jioni ya leo na KLM. Sikufundishi cha kufanya pindi ufikapo huko, lakini nataka ndani ya saa 72 umekamilisha kazi. Amata analijua hilo. Chiba, unajua unalopaswa kufanya. Akamrushia tiketi yake. Safari hii na mimi naenda Ulaya? Chiba akauliza. Ofisi yako itahamia kwa muda huko Geneva, lakini hautaondoka na ndege moja kwa moja na Jina. Wewe utapanda British Airways. Pale mtamkuta mtu akupokea ambaye anafahamu sura zenu na jinsi mlivyo. Tayari amekwisha andaa kila kitu kwa ajili yenu. Nimemaliza, kazi njema. Akaagana nao. Jina, Skoba, Chiba walikuwa safarini. Kila mtu alijua jukumu analotakiwa kwenda kufanya akiwa huko. Kila mmoja alichukua njia yake kuahidiana kukutana ofisini baada ya masaa 11 huko Geneva. Walipaswa kusafiri kila mtu kwa njia yake. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Geneva. Ndege ya shirika la ndege la Afrika Kusini iliegeshwa mahala pale. Abiria walianza kushuka mmoja baada ya mwingine. Watu walikuwa wengi uwanjani hapo wakiwasubiri ndugu zao, wenye kadi za makaribisho, wenye maua, wote walikusanyika. Shughuli nyingine zikiendelea kama kawaida. Kati ya abiria 150 walioteremka kwenye ndege hiyo kubwa, wa mwisho kabisa alikuwa kijana shababi aliyevalia suti yake ya kijivu, nywele zake ndefu zilizofungwa kwa nyuma kiustadi kabisa, miwani nyeusi iliyaficha macho yake. Akaweka tai yake vizuri, kijubaridi cha jiji hili muhimu duniani kilikuwa kikimpata sawia usoni. Alikuwa mweusi wakati, mrefu kidogo, mwenye kifua kipana. Taratibu alishuka ngazi ya ndege hiyo mpaka akaikanyaga ardhi. Dakika 30 baadaye alikuwa tayari na kitoroli chake cha kukokotea mizigo nje ya uwanja huo. Alisita kidogo mara baada ya kupita makundi ya watu walikuwa wakisalimiana kwa bahasha. Akafungua gazeti alilokuwa Ameisokota mkononi mwake, akajipepea mara mbili, kisha akaendelea safari yake. Mr. Spark, sauti kutoka nyuma yake ikaita. Hakugeuka, akaendelea na safari. Mr. Spark, sauti ikaita tena na kurudia mara tatu. Yule mtu akasimama, akageuka nyuma taratibu, macho yake yakakutana na mzee wa makamo aliyevalia sare maalumu iliyomtambulisha kuwa yeye ni dereva wa taksi katika uwanja huo. Yule mzee akachukua kile kitoroli na kutangulia nacho. Mr. Spark akamfuata nyuma taratibu na hakumsemesha. Subaru Forester ilikuwa mageshoni ikiwasubiri watu hao. Kila mmoja aliingia upande wake, safari ikaanza. Safari ilikuwa nzuri? Akauliza yule mzee. Bila shaka, Mr. Spark akajibu. Good, karibu sana Geneva, jiji lenye amani kuliko majiji yote duniani. Yule mzee aliendelea kuongea bila mapumziko. Ya, najua sana na nimefurahi kuwa hapa, Mr. Spark akajibu. Safari iliendelea mpaka katikati ya jiji hilo. Moja kwa moja wakaingia katika hoteli ya Mont Bilant iliyopo karibu na kituo cha treni cha Cornavin. Alipozikanyaga ngazi za hoteli hiyo, alipokelewa na wahudumu waliotangulia ndani na mizigo yake. Akaifikia kaunta na kukaribishwa na mwanadada mrembo aliyekuwa akifanya kazi hapo. Karibu hoteli ya Mont Bilant, Mr. Spark, akamalizia jina lake. Akapewa kitabu na kufanya itifaki zote. Chumba namba 215 kwa huduma yote, kuna simu ndani, utatupigia kaunta, yule mwanadada alimwambia Mr. Spark huku akimkabidhi funguo zake. Mr. Spark alijitazama kwenye kioo kikubwa ndani ya bafu la chumba chake, akaondoa nywele zilizokuwa amezivaa kichwani mwake, akaondoa na vikorombozo vingine, akabaki yule yule TSA1. Ilikuwa ni passport tu. Akawaza, kisha akageuka dirishani na kutazama nje. Misururu ya magari iliyokuwa ikienda kwa mipango maalum ililipendezesha jiji hilo. Geneva, akajisemea moyoni, kisha akavuta pazia na kulifunga vizuri. Giza lilianza kumeza mwanga wa jiji hilo. Amata akabadilisha nguo alizovaa wakati wa safari na kuvaa nguo nyingine, suti nyeusi iliyotanguliwa na shati jeupe. Kufungua kitasa, kisha akajitosa katika siti ya dereva akaketi, akaitazama ile gari aina BMW jinsi ilivyopendeza kwa muonekano wa ndani. Ilikuwa ni gari ya gharama sana. Akavuta drawer ndogo katika dashboard yake, macho yake yakapokelewa na burungutu la pesa, akapekua kidogo. Akatoa kadi moja ya kibiashara ambayo iliambatanisha na karatasi yenye ujumbe mfupi. Pesa hizi mkabidhi Mr. Dreadlock Ben. Mawasiliano yake yapo kwenye hiyo business card. Mkabidhi mkononi, kwani ana kazi ya kufanya haraka iwezekanavyo. Kanayo. Ujumbe ule uliishia hapo. Kamanda Amata akatoa mashine yake ndogo ya kutoa fotokopi, akapachika ile kadi, akabonya mahali fulani na kutoa upande wa pili. Tayari alibakiwa na kivuli cha kadi ile. Akaendelea kupekua, hakukuwa na kitu kingine. Akafungua mlango na kutaka kuondoka zake. Wakati akitoka, akaona mkoba katika kiti cha nyuma, akautazama, akagundua ni wa yule mwanamke, akauchukua na kupekua ndani. Kadi nyingine ya kibiashara akaichukua. Zaidi ya hapo ni vipodozi vilijazana. Akairudisha kama alivyokuta na kuondoka zake. Alipokaribia ile gari aliyokuja nayo, alihisi hatari, nywele zilimsisimka. Alipofika kwenye taksi iliyomleta, akabutwaika. Yule dereva alikuwa ameuawa, amevunjwa shingo na kuegemezwa katika usukani wa gari yake. Akamtazama shingoni, ni baridi tayari. Kazi imeanza, akajisemea kwa sauti ndogo. Akatazama huku na kule asione mtu. Akajua kuwa kwa vyovyote alikuwa akifuatiliwa, ila labda wafuatiliaji hakujua ameelekea wapi, na alikadhalika yule dereva taksi hakujua pia Amata kaelekea wapi, la angewaonyesha. Kwa hatua za haraka haraka akaondoka eneo hilo, huku akijua kuwa tayari yupo katika hatari. Dar es Salaam, Tanzania. Kanayo wa Kanayo alifunga faili kubwa lililo mezani kwake akiwa katika chumba cha siri ndani ya nyumba yake. Alilitazama faili lile lililoandikwa juu yake nyayo za paka, akatabasamu na kulisogeza pembeni. Akapumua kwa shida kidogo kutokana na tumbo kubwa alilobeba. Maisha ukiyapatia hayakusumbui hata mara moja, aliwaza, huku mikono yake akiweka kichwani mwake na macho yakidondokea runinga iliyokuwa ikionyesha mziki wa Bongo Flava. Akajiegemeza kitini. Mara simu yake ikapata uhai, akanyanyua kivivu na kuweka sikioni. Hello, akaita kipesa pesa. Hello. Sasa mzee, ule mzigo tunafaulisha vipi? Sauti ile ikauliza, lakini ilikuwa kama ikitetemeka hivi. Nimesha kuambia kuna mambo si ya kuongea kwenye simu. We kijana vipi?
Mbona kama hujasoma au hata elimu yako haijakukomboa wewe? Tuonane posta zamani sasa hivi. Akamkaripia. Usiku huu mzee? Yule kijana akauliza. Ndiyo, usiku huu na sasa hivi, Kanayo akajibu na kukata simu. Mbele ya posta zamani, Mr. Kanayo alikutana na kijana wake. Sikiliza wewe, tuna dakika 3 za kuongea. Ule mzigo wote wote kabisa utume kwenye namba ile ile niliyokupa juzi. Sitaki maswali. Akamaliza na kuanza kuondoka zake, lakini mara akasimama. Wa kijana akamuita. Ndio mzee, kwani kongapi pale? Akamuuliza. Ni zile kodi za wale wa jamaa wa mgodini, pia wameleta na gawio la 10%. Kuna kama shilingi za Kitanzania milioni 800 hivi. Okay, yote hiyo ingiza kama nilivyokuelekeza siku zote, akamwambia huku akianza kuondoka. Lakini mzee, lakini nini? Kafanye kazi, mimi nimekuajiri wewe pale. Simekupigania kule kwenye tume ya ajira mpaka umpata kazi. Sasa kwa nini unaleta ujeuri au umeshachoka kazi? Akaangaka mzee Kanayo. Hapana mzee, hapana. Yule kijana akajibu kwa kigugumizi cha dharura. Wakaachana usiku huo. Mbalamwezi ilikuwa ikilipendezesha jiji la Dar es Salaam, jiji lenye raha kuliko jiji lolote katika pwani ya Afrika Mashariki. Mr. Kanayo akajifungia mlango wa gari ya kifahari na kuondoka eneo lile. Breki ya kwanza ilikuwa mtaa wa Osino. Akasimama mbele ya nyumba fulani na kupiga honi kwa mtindo maalum. Geti likafunguliwa, akaingiza gari ndani. Kabla hajashuka, akavaa koti lake jeusi, kofia kubwa aina ya pama akiweka kichwani mwake. Kwa hatua za taratibu sana akauendea mlango wa kioo ulioonekana kama umeegeshwa tu. Mwanga hafifu wa taa ya umeme ulikuwa ukionekana katika sebule hiyo kubwa kabisa yenye kila aina ya samani za gharama. Mr. Kanayo akausukuma na kujikuta katika sebule hiyo pana. Hakuna mtu aliyempokea na kumkaribisha mahala pale, bali alijua cha kufanya. Akapita katika moja ya vinjia virefu na kuingia katika milango mitatu upande wa kushoto. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na taa ya bluu iliyokuwa ikiwaka kivivu. Kulikuwa na viti vichache, akachagua kimoja na kuketi. Dakika mbili mbele, watu wengine watatu waliungana naye wakakaa kwa mtindo wa kutazamana. Nimekuiteni, kuna swala moja la kuamua mimi na nyinyi, hasa juu ya yule mtoto wa Masawe. Sasa mnajua kuwa yupo mikononi mwetu, lakini haongei, yaani hajaongea lolote. Mr. Kanayo akaanzisha mazungumzo. Kanayo akaita mjumbe mmoja. Yule mtoto anamtindia ubongo, unafikiri atakuwa na athari gani kwetu? Kusema kwamba labda anajua chochote? Sidhani, kwanza hata umri wake bado mdogo. Mimi moyo wangu hauna amani kabisa na yule mtoto. Unajua Masawe alikuwa mwana usalama, hivyo ashindwe kumfundisha mtoto wake jambo lolote lile. Akamwambia. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Mjumbe mwingine akauliza. Naenda Uswizi kuonana na wale jamaa zetu. Mimi mwenyewe nimpite mambo ya jasusi. Lazima aseme chochote, lakini pia haina haja yeye kubaki hai. Kwanza atawatesa ndugu zake kumlea kwa ile hali alionayo. Okay, wewe fanya hivyo. Fanya unavyoona. Mjumbe mmoja akaunga mkono, lakini yule mwingine akabaki kimya akisikiliza hoja hiyo. Okay, sasa leteni habari mpya, lakini hapa tunazungumza pesa tu. Bwana Kanayo akabadilisha mada kidogo. Ule mradi wa gesi endelevu vipi? Ule mradi uko poa, lakini kuna mikono ya kubwa pale, sijui tutapenya vipi. Kwa nini tusipenye wakati wewe ndiye waziri mwenye dhamana? Kanayo akauliza. Pagumu sana. Na sasa hivi kama unavyoona bunge liko makini sana na mambo haya ya pesa, hasa pesa za wananchi wanazoziita pesa za umma. Pesa za umma? Umma hiyo si ndo sisi. Hii ndio nafasi pekee ya kutengeneza maisha kaka, usipoangalia utabaki na historia. Ubadhilifu wa matumizi mabaya ya amali za umma, hasa fedha katika akaunti mbalimbali za serikali ulikithiri. Kila aliye madarakani alijichotea anachotaka, akatumia anavyotaka. Miiko ya uongozi iliyoasisiwa na Mwalimu Nyerere ilitupiliwa mbali. Hakuna aliyekuwa na woga wa kuiba katika miradi mikubwa iliyoporomoshwa, majengo ya ajabu ajabu yaliyojengwa na wale tunaita viongozi wa serikali. Wakati huo huo, wananchi walilia machozi ya damu, maji hayajafika kijijini, umeme bei juu, hospitali hazina dawa, shule hazina vitabu vya ziada na kiada, hazina madawati, mishahara ya walimu tatizo. Wenye uchungu waliosimama kupambana na hali hiyo walipatwa na majanga ya ajabu, hata kupoteza maisha au hata kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Mabenki ya Ulaya Yalijalizwa minoti mabunda kwa mabunda kutoka nchi mojawapo maskini kabisa huko Afrika Mashariki. Ilikuwa ni ngumu kuwakamata na kuwashtaki kwa kile kinachoitwa kinga ambayo katiba ya nchi iliwawekea. Wapo wazalendo wachache walijitolea kuhatarisha maisha yao ili mradi kuwatetea walalahoi au tuwaite wavuja jasho, wananchi wa nchi hii wanaishi chini ya $1 kwa siku, lakini kilichowakuta mimi na wewe ndio tunaojua. Tukutane sehemu inayofuata.